Nilimwambia wazazi wangu wamefariki, ndo nimekuja nikae na yeye, ndo akanichukua.
Baada ya Ayo TV pamoja na millardayo.com kuripoti taarifa za mtoto mwenye umri wa miaka 11 anayesoma darasa la tano mkoani Arusha aliyepotea baada ya wenzake kuiba fedha na soda katika moja ya duka lililopo katika mtaa wao wa Olasiti, kata ya Olasiti mkoani Arusha, amepatikana baada ya kudai kuwa alikimbia nyumbani kwao na kukimbilia kwa mama mmoja aliyopo katika kata ya Unga Limited na kumwambia kwamba baba na mama yake wamefariki, hivyo anaomba msaada wa kuishi nyumbani kwake.
Kwa kweli nashukuru Ayo TV.
Mtoto huyo baada ya kurejea amesema kwamba alikimbia kwa hofu baada ya kukimbizwa kutokana na tukio la wizi lililofanyika mtaani hapo la kuiba soda pamoja na fedha, ambapo anaeleza kwamba alikaa kwa msamaria huyo mwema kwa siku 3 na baadaye akapelekwa polisi, ndipo taratibu nyingine zilifuata baadaye, ambapo mtoto huyo alikuja kukabidhiwa kwa mama yake.
Kubwa alikuja pa alitukuta hapo nje, tulikuwa tunacheza mimi Faisali na kina Christopher, ndo yeye akatuonyesha 11,000 na ufunguo, ndo akatuita tukashuka, akatuambia twende pale chini, tukaenda naye tukamkuta alikuwa naiba kwenye duka la watu, ndo akakaa pale nje, ndo akaanza kutuhadisia, ndo tukakaa na si pale nje tu. Faisali akamwambia acha uwizi, utakuja utakamatwa. Tukakaa huku nje, akafungua akaingia, akachukua 500 wa kwanza akatoka, akaja akaiweka, akatuonyesha akaiweka mfukoni, akaingia tena akatoa 500 moja, 500 na 250 akaweka mfukoni, akaja akachukua soda tatu afu akafunga, tukaondoka. Tukaja pale kibarabarani kwao, tukaja pale barabarani kwao pale kwenye kile kibaraza chao, ndo tukakaa pale tukaanza kunywa hizo soda, ndo huyo mama akaja anaanza kutukimbiza, ndo nasi tukaanza kukimbia. Mi nikakimbia na kina Kubwa tukakimbia tukapandisha, yakapandisha hapo kwa mchagasi tukanyoka. Mi na Faisali tukaenda tukakunja kule juu. Huyo mama akachukua tu akaanza kutukimbiza. Mi na Faisali ndo Kubwa akatokea na yeye, ndo tukaanza kukimbizwa hadi kule juu Olasiti kanisani. Ndo mimi huyo mama anasema kamateni hao watoto. Ndo tulikuwa tunakimbia ndo huyo mama si Kubwa akapita huku, Faisali akapita huku kwenye hii shule ya Olasiti, mimi nikakunja huku kwenye haya nani hapa kwenye hii hiyo bapo, mimi nikakunja na hiyo barabara nikajibanza sehemu Kubwa akanyoka, tuka lienda Unga Limited. Nikaenda kwa hiyo mama anaitwa Mama Junior, ndo akanichukua nikakaa naye. Ameniuliza unaitwa nani, nikasema Nicolaus Gerard. Akaniambia umetokea wapi? Nikasema Olasiti. Umekuja huku kufanyaje? Nikasema sina wazazi. Ndo akanichukua nikakaa naye siku 3. Nilimwambia wazazi wangu wamefariki, ndo nimekuja nikae na yeye, ndo akanichukua nikakaa naye. Ndo tulivyokaa hizo siku 3, hiyo siku ya nne ndo akanichukua akanipeleka kituoni, ndo nikaambiwa niende senta, ndo nikakaa huko. Nilidanganya wazazi ili nikae kwa huyo mama. Kwa nilikuwa naogopa nikirudi nitachapwa, ndo nikakimbia. Sitarudia tena na naomba nisamehe. So sisi yeye alitugaia tu soda, ametugaia.
Jina naitwa Selina Stefano. Nashukuru wananchi wote ambao tumeshirikiana kutafuta mtoto huyu mpaka kupatikana. Nashukuru watangazaji wote wa vyombo vya habari wamenisaidia kumtafuta mtoto huyu, hatimaye mpaka kupigiwa simu tulivyotoa taarifa kwenye vyombo vya habari, tukapigiwa simu kwamba mtoto amepatikana. Kwa ujumla mtoto alivyopotea hapa na alivyodanganya, alienda mpaka kule Unga Limited. Bahati nzuri akakutana na mama mmoja Msamaria, akamchukua akaenda kulala kwake na akamuuliza unatokea wapi? Akamwambia anatokea Olasiti.
Na huku unaenda wapi? Akamwambia mimi sina wazazi. Kwa hiyo yule mama wa watu akamchukua yule mtoto akamhifadhi pale siku ya kwanza ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamisi akaona bora nimpeleke kituo cha polisi maana sisikii chochote. Akampeleka kituo cha polisi pale Unga Limited, ndio kile kituo nacho akachukua hatua kumpeleka kule. Kwa ujumla huyu mtoto alivyofika kule na yule mama alivyompokea, aliwadanganya kwamba mamangu amefariki, babangu amefariki, ila naishi na anko wangu. Kwa hiyo yule mama akachukua jukumu la kukaa naye yule mtoto asikilize kwamba labda atasikia taarifa yoyote kwamba huyu mtoto kuna mtoto amepotea. Hatimaye nilivyokaa zile siku 4 yeye hajaona tangazo lolote au taarifa zozote, akampeleka kituoni. Kumpeleka kituoni pale ndo akapelekwa kule Amani Central. Kwa kweli nashukuru Ayo TV kwa jinsi ambavyo wametusaidia sana na kutoa taarifa zetu na mtoto hatimaye tukampata akiwa salama. Kwa kweli nawashukuru sana, na zaidi ya kushukuru hawa wananchi wote, cha kwanza namshukuru Mungu ambaye amemlinda huyu mtoto mpaka akapokelewa na huyo mama Msamaria.